Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Nashukuru sana kwa majibu ya serikali. Amefafanua vizuri kabisa madhara yanayotokana na wenza kutokuwa pamoja. Sasa swali langu, ukiangalia athari ambazo zinatokana na wenza kutokupata nafasi ya kufanya kazi wakiwa wako pamoja ni kubwa sana na zinaathiri jamii. Na sisi tunajua kwamba familia bora ndio inajenga jamii bora. Sasa ni nini mkakati wa serikali wa kukabiliana na hili swala lililopo mbele yetu? Lakini swali langu la pili, je, ni nini kauli ya serikali kwa waajiri wale ambao hawatoi fursa ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wao wanapata haki ya kufanya kazi wakiwa karibu na wenza wao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Husna kama ifuatavyo. Swali la kwanza linahusu madhara ambayo yanawapata watoto wakati wenza wao wako mbalimbali. Serikali kupitia MTAKUWA imeunda kamati maalum za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kwa ngazi zote. Maafisa wetu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wanapita kuelimisha kwa njia za vyombo vya habari, mikutano na makongamano mbalimbali pamoja na midahalo ya kitaifa ambayo inaendelea kila mkoa. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu nini tamko la serikali kuhusu wa wenza ambao wanakatazwa kuwafata wenza wao walipo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni na sheria zipo ambazo zinaeleza kila kitu katika serikali. Serikali yetu imeunda sera, kanuni na miongozo ambayo inawaelimisha wananchi kufuata sheria ambazo zitakazowafanya wapate vibali vya kwenda kukaa na wenza wao. Kwa maelezo zaidi, napenda kueleza waheshimiwa wabunge pia tujifunze kukaa na watoto wetu wakati wowote ile, kuwapa muda maalum ambao tunaweza kuwafanya kuelimisha elimu ambayo serikali yetu, utamaduni wetu.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu yako mazuri ya kifamilia. Hongera sana, asante. Hongera sana, asante. Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake ambayo yameonyesha msingi wa hoja hii muhimu sana ya kuhakikisha kwamba ustawi wa familia kwa maana ya wenza na watoto kuishi pamoja ili kuweka makuzi bora. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilihakikishie bunge lako tukufu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ina dhamana ya kuangalia ustawi wa watumishi wote nchini. Baada ya kutambua tatizo hili la wenza kukaa maeneo tofauti tofauti na kupelekea kuwa na athari kubwa katika malezi ya familia, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ameshatoa waraka namba 45 25 01 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha B kimetoa masharti ya kumhakikishia mtumishi ana uwezo wa kuomba kibali cha kuhamia kwa mwenza wake endapo eneo husika litakuwa na nafasi na atakuwa na uthibitisho wa vyeti vya ndoa na nyaraka nyingine. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia kifungu cha waraka huo ili kusaidia ustawi wa familia, malezi ya watoto na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa na fursa ya kuishi na wenza kwa kuzingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma.
Asante.